Future.
Kwingineko, serikali ya Korea Kusini imetoa msaada wa zaidi ya tani 10,000 za mchele zenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 za Kenya kwa ajili ya kuwasaidia karibu wakimbizi nusu milioni ambao wanaoishi katika kambi mbalimbali za Dadaab na Kakuma hapa nchini. Katibu mkuu katika idara ya uhamiaji na huduma za uraia Daktari Belio Kipsang amesema msaada huo umefika wakati muhimu ambapo mashirika ya kibinadamu yanakabiliwa na upungufu wa fedha ambao uliosababisha kupunguzwa kwa mgao wa chakula kwa wakimbizi. Amesema msaada huo pia utaunga mkono utekelezaji wa mipango ya shirika ambao unaolenga kuwajenga wakimbizi uwezo wa kujitegemea. Kwa upande wake, balozi wa Korea Kusini hapa nchini Kenya, Kang Hyung, amesema kwamba nchi yake itaendelea kushirikiana na Kenya katika kutoa misaada ya kibinadamu na kuimarisha ushirikiano wa maendeleo kupitia ushiriki ama ushirika na shirika lao la kimataifa la KOICA.
This shipment also highlights the value of strong partnership across the humanitarian supply chain through the close collaboration of the Government of Kenya, the Kenyan Port Authority, the Kenya Bureau of Standard, and WFP.
Today's handing over of 10,000 metric tons of rice, valued at approximately 9.53 million USD, as already mentioned by Betty, is for sure more than just a donation. It is a powerful demonstration of our international solidarity, shared responsibility towards some of the world's most vulnerable populations. Once again, this generous contribution will help sustain more than half a million refugees in Dadaab and Kakuma.
Na muungano wa wauguzi katika kaunti za